Sisi tunakuwaka na mawazo yenye iko na mamegatoni ya uzito, eh? Hakuna kipimo unaweza pimako hiyo mawazo, eh? Sisi ni kadunia tunakamata hivi, tunakaangusha, tunakajenga upya, eh? Kuangusha dunia ni kutoa pesa duniani, kutoa uongozi, kutoa kila elimu mtu anayo, unamrudishia ingine elimu mupya. Ni ile ile yake utanuvele. Ni waganga utawaonesha zaidi ya kutunza, ni waongozi utaonesha zaidi ya uongozi. Ni kila kitu kunafanya utakuonesha jinsi utakitumia vizuri, unaishi vizuri, watu wote wanaishi vizuri, bila vita, bila ugomvi, bila tatizo yoyote. Wetu ni kunielewa tu, hakuna lengine. Manake sisi Enada World tuliwaiwaza kuhusu hii dunia ili tutoe shida za dunia, na gisi tutatoa shida za dunia ifo muungano ya dunia, ifo kila mtu atie sira yake chini, atie kila kitu chake chini ili tuweze kujenga dunia upya. Kama hamupendi muiache vile, mukipenda nye wote mutie chini, munipe serikali zote zenu za dunia, niwaoneshe gisi mutagawanya dunia mukitoa shida za dunia. Waganga wote wakuwe baformasie, kila mtu anafikiria kutunza mtu awe na nchi yake. Serikali iwe na nchi yake, waongoze elimu kubwa nchi yao na nchi ya population. Bia zaidi mukituitika tutaviongezea ndani. Tukiigawanya vile make leta na population biko fasi moya, biko separe. Me ukienda ona hii dunia, rais anaishi katikati ya population, sio mzuri. Wasoda wote wanasambalikana mu dunia. Manake unaenda shikuta vitu munafanya havina mwelekeo, havina elimu kubwa. Sisi Enada World tunawaletea elimu kubwa duniani. Nyinyi kenye mutafanya tu ni himoja, ni kuondoka maube makuta mnabatesa. Ile ni wazo ya mwingine mungali munaendeshi na ingali nawasumbua. Hizo mafrontiere kwenye ziko zingekuwa zinasimama pale, ndezi sambisha dunia yote mzima na kila mtu kwenye anasimama. Na hizo elimu zote munasema muna elimu, ninawaonesha makosa zenu zote ziziko mule, ifo zile makosa ziondoke, ndio shida ziishe. Barrière abaitie kuluga kwenye lugha iko barrière wanaitia kwenye umefunga mgonjwa. Ukifunga mgonjwa unaenda mutetea kumutunza mzuri, maana waganga wenyewe kwa hiyo inchi hauende kwa mfunga, unaenda mutunzisha, anaenda kwa elimu ya kupona. Mkisha gawanya vile kwenye unasimama kwenye umefunga mgonjwa, unajitetea, unajitetea na unatetea mgonjwa na unaenda angalia mganga gisi atamutunza vizuri. Unasikia pale kwa serikali wa mzuri wa nguvu sana zaidi duniani. Jua nini unafunga mgonjwa, na mfunga juu anagonjwa, anaweza ambukizia wengine. Unasikia kujitetea. Na mfunga juu nipate wa kumutunza, kemutunza sawa. Maki unasikia uko mumema. Kuwaza ni kuua, met kuwaza tena ni kuteteana. Ni na unaweza gonjwa we serikali na wewe wanakutunzia pale, unafungiwa na mwingine wanakutunza fasi ya mzuri. Kuna maziko, kuna kutunzwa, ni vitu vingekuwa vinazivicha mbali duniani na kuzika. Vile vitu mubiviche duniani visionekane mu watu wako nazaliwa. Wale bazehe bakukomala njo bangeyua mutu amekufa, mutu amegonjwa, mutu amepata shida. Me sie wote tunajuana. Mtoto mdogo anajua mgonjwa, anajua serikali, anajua maki iko naenda kuwa na duza wita, alishajua. Hakuna kitu munavicha duniani. Na viongozi yenu vyote viko nje, vile mnazania se munavicha muko musiri. Hakuna. Junye wote hamuziunge mkono mutengeneze kitu kimoya duniani. Mko mubyaye. Mie nitabasambisha mukiweza sawa, na mie mukinishinda Sawa, tutajua pale njo kwenye tutaviamulia. Mimi nina uwezo wa kusambisha dunia yote mzima, vyenye ni kulaka na ungali mdogo na utajitetea na kidogo, mpaka mimi njo nirudie nikutetee. Dunia inahangaika kwa kukosa MAALIFA. MAALIFA ni nini? MAALIFA ni kuletea watu kitu wanahitaji kikiwaondoa mushida mbaya. Munielewe, mimi na muko bakubwa, muko bazehe, mutoke mwa hiyo mawazo ya makuta na kujitafutia vitu kwanza. Muone gisi dunia itakuwa mzuri kuhusu sisi watu. Huyo muumba muwe vyote aishamaliza, sisi njo inahitajika tutengeneze dunia. Nishakwambia mwenye kuumba diama, mwenye kuumba okorta, mwenye kuumba hizo mauro munayopambania alishapana vyote. Ashakupatia elimu kitu tazalisha mwa hiyo korta, haiko mpaka kumutafute tena, hapana. Weye tengenezea watu kitu wanahitaji mwa hiyo oro wahitumie. Ya muhimu ni kukitia kwa bure, nyebote duniani munavipata na munaanza vikatala. Maki unapata vitu zaidi ya vitu, unaanza vikatala juu uko navyo bisha. Ba ukwambia mudunia mugoma yote muzima ama mudunia yote muzima, utafika kwenye utafika, utalala, utakula, uendeleshe voyage yako kwenye unapenda uende. Hautaenda, utashituka umebakilia mkutumika. Voyage pale zimeisha juu kila fasi vitu vitakuwa mumevitia, hakuna mtu kwa gombana tena. Munielewe, mbadilishe dunia. Na chenye kinatuma mnapambana ni hiyo kukua na kwako na vyako. Hiyo ndio chanzo ya vita, jina leta vita. Kama una kile kitu kama haki yatoka duniani, vita mungali mnazipambana vizazi na vizazi, na dunia itaishaka. Itaishi kwa naenda wapi? Kuisha kwa dunia ni kuwaza mubaya, kukufa, kuhangaika duniani, ndio kuisha kwa dunia.